Tatizo la magonjwa yatokanayo na mabadiliko ya hali ya hewa nchini inatajwa kuendelea kuongezeka na kusababisha wananchi wengi tu kuwa hatarini kukabiliwa na magonjwa hayo. Je, ni magonjwa yapi hayo na juhudi gani zinafanyika? Ni kuombe uungane na Ntebashima Edward ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa kwako na Doto Bahemu.
Ukimtaja mbu, wazo linalomjia mtu kwa haraka ni ugonjwa wa malaria. Hii ni kutokana na mazoea yenye ukweli kuwa mdudu huyo husababisha ugonjwa huo. Ni moja ya ugonjwa unaotajwa kuenea kwa kasi nchini kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hali hiyo inailazimu mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kwa kushirikiana na wadau nchini na wale wanaotoka mataifa ya nje kuja na mkakati wa kukabiliana na tatizo hilo.
Katika kipindi cha miaka hivi karibuni unakuta mikoa kama nyanda za juu kusini magharibi, nyanda za juu kaskazini mashariki zimekuwa na ongezeko la magonjwa ya malaria ukilinganishwa na miaka ya nyuma.
Na hivi ndivyo vipaumbele vya wadau wa hali ya hewa na masuala ya afya katika kukabiliana na magonjwa yatokanayo na mabadiliko hayo.
Hii washa inawaunganisha hawa wataalamu pamoja ili waweze wakapata mbinu gani zinaweza zikasaidia.
Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni miongoni mwa wadau wa TMA, na huu ndio mtazamo wa wizara hiyo.
Tumekuwa na mahusiano ya kupashana taarifa za hali ya hewa ili tuweze kuzioanisha na uwepo wa magonjwa.
Wakati malaria ikitajwa kuwa miongoni mwa magonjwa yanayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, bara la Afrika linaelezwa kutumia shilingi trilioni 22 kila mwaka kwa ajili ya matibabu ya malaria.